Oliver.
Hello, hello, hello. Good evening, team. Good evening. Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kucongratulate wewe ambaye uliingia on time. Tulianza hapa saa 2 kamili na tulianza na video yetu ya overcoming objection, and one of the thing ambayo tumekuwa tukisikiliza inatusaidia sana kuweza kujenga mindset ya jinsi gani tunaweza tukakumbana na vikwazo na tuka overcome them. So my names are Kaminy Chudasama, I'm a manager, and leo mimi sitakuwa mwongeaji mkuu katika hii meeting, bali tuna mtu ambaye tumemwandaa kwa ajili ya huu mkutano wetu online, na kama kuna mtu ambaye hayupo humu ndani, basi yeye hakustahili kukaa humu ndani, lakini wewe uliokuwepo humu ndani, we are 38 and jipigie makofi. Sijui unanisikiliza kutoka wapi, unaweza kuandika kwenye chat. Naona wengine wameweza kuwasha video wako nyumbani, wengine wanaonekana wako maofisini. So just write in chat unatusikiliza leo kutokea wapi, kokote kule ulipo, kwenye gari, kwenye restaurant, wherever that you are, you can just write on the chat. Okay, we have Ahmed Kwasonta from Zanzibar. Congratulations, leader, for tuning in. You mean business. So hii meeting yetu iko recorded so that you can listen to it later onwards. Today tumekuandalia mtu ambaye ni muhimu sana, our Elite Pride, our manager Emmanuel Kombo. Yeye ni mtu ambaye amekuwa, he's a very good retailer, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akiongoza watu wengi sana katika kuuza vizuri, hasa hasa katika bedroom pack. Wote tunajua, most of us tuko humu ndani, we know about bedroom pack. Kuna wengine ambao ni wapya kabisa, na mimi leo ningemwomba Emmanuel, our manager Emmanuel, tunavyoenda kuongea na watu, kuna watu ambao ni wapya kabisa katika biashara na I know hawajui hata bedroom pack ni kitu gani. So today mtaenda kuelezewa vizuri kabisa jinsi gani tunaweza kuuza hizi bedroom pack na jinsi gani unaweza kuongea na wateja wako mpaka pale wanapoweza kutoa make the last right, I mean the last decision kuweza kununua bidhaa. Lakini pia tutafundishwa jinsi gani tunaweza tuka fanya matangazo online. Wengi hapa tuna shida za kufanya matangazo, watu wengi tunalalamika tunafungiwa and so hela zinaenda lakini hakuna result. So tuna guru leo ambaye yuko hapa ndani na atatuelekeza vizuri sana. So all I need is your time. Usitoke, lakini pia usiji unmute, lakini pia ukae kwa kutulia, japokuwa tupo kwenye Zoom, kuna mambo mengi huwa ambayo yanaendelea pembeni whenever tuko kwenye Zoom, basi akili yako iwepo hapa ndani uweze kusikiliza. I am sure utakavyomsikiliza Emmanuel Kombo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni around one hour and a half tu, lakini utakavyomsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, I am sure hautotoka the same. You'll be a different person. Inawezekana bedroom pack sio kwa ajili yako, ila bali kwa ajili ya timu yako, mtu wako mpya ambaye ameingia kwenye biashara, then wewe kama kiongozi ambaye uko hapa unahitaji kuelewa na kujifunza ili uweze ku teach the other. Inawezekana hauna mtu, lakini I'm sure kesho, kesho kutwa you will get a person down you. Kwa hiyo hawa ni watu ambao inabidi sisi tujifunze ili na sisi tuweze kuwafunza wengine. So karibu sana kiongozi Emmanuel. The floor is yours. You can share your slides now. Open to do that. You're the host.
Okay. Okay, sasa ngoja ni share slide. Okay, mi nipende kukushukuru kiongozi wangu, kiongozi Kaminy, kwa kuweza kunitambulisha na vilevile kuandaa session kama hii ya kukumbushana, kuelimishana na kuongozana katika misingi ili kila mmoja apate jambo ambalo ambalo analotamani katika biashara yake. Of course, kwa majina naitwa Emmanuel Pius Kombo, ni manager kwenye biashara na nashukuru Mungu, huu ni mwaka wangu wa tatu naelekea mwaka wangu wa nne toka nianze hii biashara. Kwa hiyo kitu nitakachoenda kushare leo ni kitu ambacho nachokifanyia kazi kila siku, naendelea kujifunza na ni kitu ambacho nachokiishi. Kwa hiyo nitaenda kushare na kiongozi wangu, kiongozi Walda alinicheki akaniambia kwamba leo nitashare vitu vichache ambavyo vinalenga kwenye upande mzima wa kuuza, kwenye namna gani ya kuuza, namna gani ya kuziuza hizi bedroom pack, hasa kwenye upande mzima wa namna gani ya kuongea na mteja na kufikia hatua ya kufanyaje, ya kufanya mauzo. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, andaa notebook yako pembeni hapo, na wewe kama ni mwenyeji vile vile unapaswa kuandaa kitu cha kufanya summary, kwa sababu hatuishi kwa kurelax, tunajifunza kila siku. Yes, leo nitaenda kushare experience ya vitu tunavyovifanya, lakini kitu cha kwanza tunavyoongelea namna ya kuuza au ukitaka kuuza chochote kile, kitu cha kwanza hatuwezi tukaenda kuongelea namna gani ambavyo unataka kufanya mauzo makubwa, lakini kwako wewe pengine wewe muuzaji bado kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo tunapojifunza au tunapotamani kufanya mauzo makubwa na mazuri zaidi, na hapa tunaongelea namna ya kutengeneza biashara ambayo nakuwa na uhakika wa kuuza kila siku. Sio biashara ambayo nauza kwa bahati mbaya, hapana. Ni biashara ambayo nauza kila siku. Sasa ili utengeneze biashara ambayo unaweza kuuza kila siku, lazima utengeneze mfumo wa namna gani ya kuanza kujifanyia kazi wewe, kwa sababu unaenda kuanza biashara, lakini kuna vitu vingi unatakiwa uvifanye ili biashara yako ionekane iko very professional. Kwa hicho ni kitu cha kwanza. Na katika kujibrandi lazima uzingatie pande kuu mbili unavyotaka kujibrandi. Watu wengi wanajisahau. Tuna brand biashara zetu, lakini tunashindwa kujifanyia sisi kazi. Kwa kitu cha kwanza kujibrandi ni kujibrandi wewe mwenyewe. Je, wewe unaonekanaje? Je, wewe upo tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu? Na upo tayari kwa kuwahudumia watu aina gani? Kama ni njia utakaoenda kuitumia ni ya kitaa, kama ni ya social media. Kwa hiyo hivyo vyote lazima uvifahamu. Kwa kila kitu kinaanzia namna gani ya kujibrandi. Ujibrandi wewe, then we brand sasa biashara yako. Sasa tukianza namna gani ya kujibrandi wewe kama professional, hapa tunaongelea vitu vya msingi mno ambavyo vyote hivyo ukivizingatia vitakusaidia namna gani ya kuhakikisha vitu vinakaa sawa. Lazima uwe na target, lazima uwe na lengo kama mfanyabiashara ambao unaolifanyia kazi. Kitu cha kwanza. Pia vile vile lazima utengeneze username kama umeanza biashara na unataka biashara yako ilani on social media. Usiende ukafungua page na ukaandika forever au Waji Plus au whatever. Andika jina ambalo itakuwa ni lepesi zaidi mtu kukupata. Ukimwambia labda mimi najiita afya ya mwanaume, kwa mtu akiingia akisearch afya ya mwanaume anakutana na page yako. Kwa hiyo tafuta a unique name ambayo mtu yoyote yule mtandaoni anahisi zaidi kukusearch na kukupata. Lakini hilo jina liambatane au liungame na kitu unachokifanya. Kama unadili na bidhaa za uzito, basi mtu akisoma tu ile username yako anajua kabisa okay, huku nitapata bidhaa au huduma ya uzito. Mtu akisoma jina lako ajue kabisa okay, hapa nitapata joint pack, hapa nitapata bidhaa za afya ya mwanaume. Vile vile lazima uwe na purpose ya msingi mno. Watu wengi wanapenda kuuza, lakini hakuna malengo thabiti, hakuna mkakati thabiti ambao umeuweka. Lakini pia ili ujibrand vizuri, uwe na utamaduni ya kumsikiliza mtu. Yaani msikilize mtu kabla huja, yani tusiwe watu ambao akija mtu unataka umlashi moja kwa moja, haujampa chance. Kwa anza kujijenga wewe ili ujitofautishe na mtu mwingine. Vile vile jua namna gani ya kuandaa contact.
kwa sababu contact ndio zitakudefine wewe ni nani, wewe una skills gani. Hata kama umeanza leo biashara, usiwe mtu wa kukopi na kupaste, kukopi na kupaste, kupaste, kuwa mtu wa kutengeneza a contact. Kwa leo nitaenda kushare namna gani ambavyo unaweza ukazitengeneza hizo contact, na vile vile kitu kingine, jua namna gani ya kuhakikisha wewe kwenye kama umelani biashara zako ni social media, yani wewe asilimia kubwa uwe online, either ni WhatsApp, either ni Instagram, au kwenye kama umeamua kutumia Facebook, hiyo itakusaidia kuhakikisha engagement zako zinakuwa ziko vizuri zaidi. Vile vile do personal development ni muhimu mno, kwa sababu tunadili na watu na watu wana changamoto zao. Kuna wateja ni waongo baraa, kuna wateja wana disappoint vibaya mno. Kwa hiyo lazima ufanye personal development, kujua namna gani ya ku overcome rejection, namna gani ya kuhandle situation ikikupata. Hiyo itakusaidia sana namna ambavyo utakavyoendesha biashara yako in professional way. Kwa hiyo vitu itakusaidia sana kuiendesha biashara yako, sio tu kuwa unauzauza, hapana, kuwa unauza katika mikakati na misingi sahihi. Vile vile tunakuja sasa namna gani sasa kuibrand biashara yako. Ushajibrand in term of contact, in term of ya mtu akiingia kwenye page yako super zaidi, lakini wewe mwenyewe namna gani sasa kuibrand biashara yako? Hapo lazima pia kama nilivyozungumza utengeneze username ambayo ni rahisi zaidi kutambulika, then focus na baadhi ya product. Leo session yetu kwa ajili ya bedroom pack, kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kaangalia ni focus na bedroom pack, ni focus na soko la afya ya mwanaume, ni focus na soko labda afya la mwanamke, afya ya ngozi, sijui ni wewe mwenyewe. Lakini usiwe kwenye peji yako kila kitu, deodorant unaposti, bedroom pack unaposti, C9 unaposti, sijui ni kila bidhaa. Of course mwenyewe kipindi naanza biashara nilikuwa sina knowledge enough, kwa kila chochote kilichokuwa kinakuja akilini na kiposti. Kwa hiyo jua namna gani ya kucategorize, ujue namna gani ya kufocus. Kufocus katika social media haimaanishi kwamba bidhaa zingine unaziacha, hapana. Bidhaa zingine utaendelea nazo kuzimarketing vizuri kupitia status na vitu vingine, lakini namna gani unavyojibrand huko social media, focus na few product ambazo zitakupa contact ya namna gani ya kuelimisha jamii au namna ambavyo unataka kufanya. Vile vile unapaswa kukua kama nilivyozungumza, uwe ni mtu ambaye unaandika article, usiwe mtu wa kukopi na kupesti, uwe ni mtu yani unajitengeneza utofauti. Vile vile angalia namna gani kwamba unafanya biashara, sio wewe tu unauza hizi product. Bidhaa za nguvu za kiume kama ni bedroom pack, mtaani zipo nyingi zaidi. So the way utakavyojiweka ndivyo the way ambavyo watakutofautisha wateja wako na watu wengine ambao unashinda nao kimasoko. Sio tu wewe, hapa hapa FBO kwa FBO. Kwa hiyo wewe ukiweka akaunti yako ikawa lele mama, atakutana na akaunti ya FBO ambaye imeshibisha nondo. Kwanza ni atanunua wapi hata kama ni wewe? Kwa hiyo jua namna gani ya kujitofautisha. Ukishali understand hivyo, basi hautofanya biashara yako kibahati mbaya, hautofanya biashara yako kwa kubahatisha. Vile vile tumia experience ya product katika kumuelezea mtu, tutaangalia huko mbele. Then fanya matangazo. Swala nzima la msingi kuhakikisha matangazo yako yanafanyaje, yanakuwa yako hewani. Huwa anatolea mfano ya watu ambao wamejibrand vizuri. Kuna Mr. Misuli, kuna Sharifu ambaye anaendesha hii page. Hao wote ni vijana ambao wa Forever na wanalani biashara zao. Just imagine page zinaonekana kama hivi. Kwa hiyo inawezekana wewe usio unaiga tu, tafuta namna ambavyo unaweza ukajibrand, tafuta namna ambavyo unaweza ukaendesha page yako ikawa inaonekana viko vizuri zaidi. So ukishatengeneza mazingira kama haya, hivyo ndio kwenye kuuza inakupa wepesi zaidi, hata leads zinakuwa ziko vizuri zaidi. Kinachobakia tu ni kuhakikisha namna gani sasa naweza kuhakikisha watu wanakuja kwenye duka langu watu wa kutosha. Na kitu kingine, kuna watu watakuwa wanauliza, mimi nimeanza biashara ni mpya kabisa, napata wapi hivyo vitu? Napata wapi? Tuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukapata contact au ukatengeneza contact. Ya kwanza ni Google. Wewe kama ni mwanachuo unajua kabisa ukiwa darasani chap chap quiz imetolewa, Na una chance ya simu hapo, wengi huwa mnakimbilia ku Google. Sasa biashara yetu vile vile hakuna chochote tutakachokifanya kwamba hakipo mtandaoni. No. Kuhusiana na articles za makala za afya ya mwanaume zipo kibao mtandaoni. Watu wengi changamoto yetu ni wavivu, tunataka kila kitu tutafuniwe. Hapana. Mteja amekuuliza swali, labda mimi changamoto yangu ni ABCD inahusiana na ABCD. Kabla hujakimbilia kumpigia kiongozi wako, kabla hujakimbilia kumuuliza nani, jipe muda wa kuGoogle. Google, search the contact alivyokuuliza hivyo hivyo, i-Google. Utapata sababu, utapata na changamoto, utapata namna gani ya kumsaidia. Na uzuri zaidi, sisi tunampa mtu solution kulingana na dalili zake, chanzo chake na effect ya changamoto. Ndio hapo itakupa okay, kama huyu amewahi kujichua, misuli yake imeniambia imeharibika. Kwa hiyo automatic, je, tuna bidhaa gani ambayo ni nzuri ambayo itamsaidia kwenye afya ya misuli? Of course Argi Plus. Kwa hapo inaanza kukupa uwanda mpana wa kujua kitu gani ufanye. Kwa hiyo tujipe nafasi ya kusoma, na kila siku hii ni elimu endelevu. Sio kwamba ukifanya leo ndo kesho, kila siku unajipa nafasi ya kusoma. Vile vile YouTube kwa kiongozi wetu Enos, zipo training kibao, afya ya mwanaume, afya ya mwanamke, afya ya mifupa, uzito, skin care, kila kitu kipo huko. Swala la kujiuliza, huwa unajipa muda wa kufuatilia? Kwa hizi ni content ambazo unaweza ukawa unazipata huko. Kumbuka kwenye YouTube ya kiongozi wetu Enos unapata ile basic knowledge, lakini unapata content wapi pa kuanzia. Mfano wewe ni mtu mgeni, umeanza biashara, unataka kudili na bedroom pack. Ukiingia ukasikiliza training ya afya ya mwanaume, ukawa unaandika zile hints, wameelezea chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume ni ABCD, andika zile pointi, then nenda kagugu, anzia hapo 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 ulipoanza ulipopata ufahamu, nenda kagugu kasome zaidi. Yaani usiwe mtu wa kusoma tu juu juu, penda kufahamu sababu juu ya sababu. Kama kitu fulani kimesababisha, jua kwa nini kimesababisha. Uzito unapelekea changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, fahamu kwa nini uzito unapelekea changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Mtu anakwambia pombe zinapelekea changamoto ya nguvu za kiume, lakini kuna mtu mwingine anakwambia nikipiga pombe na perform vizuri. Jua kwa nini mtu anavyozungumzia pombe inapelekea changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume anamaanisha nini na inaathiri nini. Hiyo itakusaidia sana. Vile vile inatakiwa udownload Forever Discover au Discover Forever. Hiyo app ipo Play Store au App Store. Hiyo ni application ya Forever. Kuna training kibao za bidhaa, kuna training kibao mbalimbali mno. Una uwezo wa kupata knowledge ya namna gani ya kulani biashara yako. Vile vile kuna tools zingine ambazo zinaweza zikakusaidia. Kuna Canva, unaweza ukadownload Canva. Ukiingia kwenye Play Store vile vile ipo Canva for free kabisa, ukawa una edit picha zako, image zako. Mfano naweza nikakutolea, ukitaka kupata image na content inayoendana, ukisearch labda chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume, ukishaenda pale wanakuletea maelekezo. Ukisha Google, ukishapata maelekezo yako vizuri, usitoke, rudi kwenye image pale, huwa kuna all, kuna images, sijui kuna nini. Ingia, ukiingia kwenye image utapata image ambayo inaendana na caption ulioitafuta. Then ingia kwenye hizi Canva photo editor, edit, itengeneze. Mara kwanza utatengeneza, inawezekana isivutie sana, lakini the moment unavyokuwa unafanya ndio the way ambavyo mambo yanakuwa super zaidi. Pia Pinterest lazima uwe nayo, itakusaidia sana kupata nini, picha zenye ubora mzuri zaidi. Hii ni akaunti yangu ya Instagram ambayo sijaipangilia vizuri, na ndio watu wengi ambao tupo hivi, kila kitu unaposti, kina mpangilio. So jua namna gani ya kujibrandi ikawa iko vizuri zaidi. So baada ya hapo sasa ya kujibrandi, kinachofuatia ni nini? Ni namna sasa ya kuanza kuhakikisha unafanya sales, I mean unafanya marketing ili ufanye sales. Hilo ni swala zima la msingi zaidi. Sasa katika sales strategic, always huwa tunavitendea kazi. Wewe umeanza biashara, ni mgeni, it's okay. Kuna njia mbalimbali za kuuza kupitia biashara yetu. Kuna kutumia kwanza wewe mwenyewe utumie product. Vile vile kuna product launch, kuna hizi one to one, face to face, kuna pub, kuna maonyesho ya bidhaa au whatever, na vile vile kuna vipeperushi, hizi marketing tools na pia kuna social media. So leo mimi nitaenda kukazia kwenye social media, namna gani ya kutumia social media kufanyaje, kufanya mauzo. Pia kuna histock ambazo wazipo. So katika social media nitakupitisha chapchapu. Social media ina uwanda mpana, na ili uwe vizuri zaidi kwenye social media lazima ujichallenge kwamba yani sasa na hizi smartphone au laptop, the moment kila muda unavyoenda inahitaji kuiupgrade, ubadilishe window, uibadilishe software, uiupgrade. Ndio the way ambavyo inakuwa iko very fast, inakuwa ipo chapchapu na vitu kama hivyo. Na ndivyo ilivyo kwenye elimu ya social media. Kipindi tunaanza biashara, ukiweka tangazo ukaweka tu $1, $2, ulikuwa unapata matokeo makubwa mno. Ukiweka $4, ala la, yani unafikia point unalistopisha. Lakini sasa hivi utamaduni umebadilika, zama zimebadilika. Sasa hivi ukiweka $5 still matokeo yanakuwa ni hafifu. Kwa hiyo usipojua namna gani ya kujifunza kila siku kuhusiana na eneo unalodili nalo, hakika itakuchallenge. Kwa leo elimu utakayoipata hapa isiishie hapa. Hii ikupe mwanga wa wapi kwenda kuanzia kufuatilia. So kama unataka kufanya mauzo kupitia social media, jua tu unahitaji kujifunza kabisa, unahitaji kujifunza. Nitakapokupa hapa nitakupa hints za wewe kukusaidia, ila unavyoenda kufanya unakosea, unanicheki au unamcheki mtu mwenye experience, unajifunza, unajifunza. The moment ndo the way ambavyo unavyo become a pro katika industry ya social media. Hauwezi ukawa ndani ya pro ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, hapana. Inachukua muda, lakini mauzo yana uwezo wa kutake off ndani ya wiki moja, mwezi mmoja, it's okay. So in social media tuelewe kabisa, tunazo social media za aina tofauti tofauti. Tuna Instagram, tuna Facebook, sasa hivi kuna TikTok. So wewe chagua unataka uinvest wapi, lakini njia zote unaweza kuzifanya, lakini the moment unavyo invest unajua kabisa mimi na invest zaidi wapi. TikTok tunaona sasa hivi nakuja kwa kasi, nafanya vizuri in term of videos. Kwa pia huko unaweza ukawa na account safi. So in social media nitaenda kugusia katika upande wa Instagram na Facebook, namna gani ya kuzitumia hizo vizuri kuhakikisha unatengeneza. Na tukumbuke tu lengo la kufanya matangazo sio kuuza. Lengo la kufanya tangazo ni kupata namba. Lengo la kufanya tangazo ni kutengeneza leads ili watu wanicheki. Hapo nafanya tangazo, I mean nafanya marketing. Then mtu akinifata ndio nitamchukua the process ya kuhakikisha nampitisha katika mchakato ili anunue. So unavyoanza kufanya matangazo au unavyoanza kufanya activities, lengo lako kubwa lisiwe kuuza, lengo lako kubwa liwe ni kupata namba. Lakini lazima uwe unazitrack hizo namba zako unazozipata, ni namba ambazo zina uwezo wa kununua. Tutaangalia hapo mbele. Ili sasa, kwa sababu ukijiwekea lengo kwamba mi nafanya tangazo ili niuze, umeweka tangazo lako la 50,000, 100,000, haujauza, mwezi ujao utapata ukakasi kuweka tangazo. Why? Kwa sababu intentional yako kwamba naweka tangazo ili niuze, ila tukumbuke tunaweka matangazo ili tupate namba ambazo tutakazongea nazo katika au tutakaongea nao, tutakaowafanyia marketing, tutapata watu wachache ambao watapata watakaopenda bidhaa na watakaonunua nini bidhaa. Kwa njia yoyote ambayo utakaoifanya wewe, usiwe mtu wa kutrack tu kwamba sijauza sijauza. Track nimepata namba ngapi. Mfano sisi hatuna duka, pengine hatufungui duka. So the only thing ambacho kinachotuguarantee kwamba okay, mimi sasa hivi biashara yangu nimefungua ni kuwa na tangazo kwamba ni sawa sana yule ambaye ana duka Kariakoo, nimefungua, nimeweka mzigo, kila kitu, nishalipa kodi, nishafanyaje, nafungua duka langu, sawa. Then na watu wanakuja kununua. Ni matokeo ya we duka lako kuwa wazi na watu kuja kuulizia, kuelimisha, ndio wanafanya maamuzi.
So katika biashara yetu kama unatumia social media, usipofanya tangazo, jua umefunga duka lako. Kwa hata mauzo usitegemee. Kuna ile percentage ya 3% unaikosa, na hali mbaya zaidi inakuwa ni kuanzia wiki mbili, wiki tatu zinazokuja, kwa sababu wiki mbili, wiki tatu, mwezi unaokuja unategemea leo yako umefanya nini. Sasa just imagine leo umepita hujaweka tangazo, wiki ya kwanza imepita hujaweka tangazo, mimi umefunga duka lako. Umeanza sawa biashara, ila baada ya kuanza biashara umefunga duka lako, unachotegemea nini? Na hapo ndo nakutana na FBO wengi. Asa kiongozi, mi biashara inaona changamoto, kuuza inakuwa ni changamoto. Ukimuuliza lini umefanya tangazo? Ah, nimefanya tangazo jana. Wengi tunafanya, yani tunafungua duka, tunafunga, tunafungua siku mbili tatu, tunafunga, tunafunga hivyo. That's why matokeo yanakuwa ni changamoto. Jiulize, mtu ambaye anaanza afungua duka lake Kariakoo, imefungua duka lake somewhere, anafungua pengine afungui labda siku ya Jumapili au Jumamosi, inategemeana na dini ya mtu. Lakini katika siku zote za wiki, siku zote za mwezi, muda wote duka lake liko hewani. Hilo maana yake nini? Kwamba anafungua duka ili wateja waingie, then wakishaingia kuna watu ambao watakaopata kufanyaje? Kufanya mauzo. Kwa hiyo na wewe unavyofanya biashara yako, tambua unavyofanya tangazo, lengo sio kuuza, lengo umefungua duka lako ili watu waje. Wakishakuja sasa, ndio hapo kazi ya kuhakikisha unawapitisha katika mchakato ili wafanye mauzo. Kwa hilo ni swala zima la kulinoti na la msingi zaidi. So katika sasa kufanya zipo njia mbalimbali. Una uwezo wa kuwa unaandaa message yako fupi tu ambayo inaweza kama ni aloe vera, ya aloe vera jelly, au inaelezea faida za aloe vera jelly, au inaelezea behind the scene ya nini kinachotokea mtu akipata changamoto za hizo za nguvu za kiume au mmeng'enyo wa chakula whatever. Unaweza kaandaa ako ka simple message then ukajiwekea consistency kwamba kila siku natumia watu watatu mpaka watu, I mean watu 20 mpaka 30 kila siku. Then katika hiyo message yako chini hakikisha unaandika labda umeandika pengine kwamba hello, naitwa Mr. Shabani, nahusika na masuala ya afya na tupo katika wiki ya awareness, namna gani ya kuelimisha watu kuishi katika lifestyle ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Na tunajua kabisa kwamba sasa hivi changamoto za afya zimekuwa ni kubwa mno. Changamoto za afya ya mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume, nguvu za kiume, afya ya mwanamke, afya ya uzito. Yani una categorize afya mwenyewe, I mean una specify then yeye mwenyewe atajichambua. So tupo katika hii wiki, so na nimeona nikutumie hii message, sijajua kama ni wewe utakuwa na changamoto au mtu yote ambaye unaomfahamu. So kama utahitaji kupata elimu zaidi ya namna gani ya kuishi lifestyle ambayo inakuepusha hizo changamoto, nitumie text kupitia hii namba au nipatie namba yako au nipatie namba ya mtu ambaye anahitaji product, I mean anahitaji hii huduma. Kwa hiyo message ukawa unaituma kila siku kila siku kwa watu 20 mpaka 30 kila siku. Ukifanya hivyo kuna some number ambazo unaweza kuwa unapata. Kwa au uko unatuma wapi? Unatuma Instagram, unatuma Facebook. Kuna makundi mbalimbali hapo huko, kuna magrupu hapo huko. Wewe unampata moja baada mwingine. Mchezo ni moja, una like, una comments, unamtumia direct DM. Kwa hiyo hiyo ni njia moja. Na njia nyingine ni kulani. Hii njia ya kwanza inakuhitaji tu commitment na consistency. Vile vile usiangalie sijapata, wewe hakikisha tu target yako umeiachieve. Na kinachofuatia ni namna gani ya kufanya promotion sasa. Sasa hapa namna gani ya kufanya promotion ni kwamba wewe unamlipa unaandaa a budget ambayo utakayoitumia. Usifanye tu andaa a budget. Jamani, kwenye biashara yetu tunajua tu invest. Biashara zingine watu huko wana invest. Sisi hatuna hela za kodi, hatuna kodi sijui ya kulipia venue, kuamini kulipia duka sijui sisi ni moja kwa moja product na kuinvest kwenye biashara yetu. Kwa lazima zaidi tu invest. Kwa hicho itatusaidia sana, kwa sababu once tunavyozungumzia social media, toa pesa upate pesa. Otherwise kama huiwezi hiyo lugha, tumia njia zingine. Lakini na social media you must invest. Na social media ni pana mno, itakusaidia kujenga biashara kubwa. Lakini kama unataka kutumia social media, yani hiyo hatufichani, lazima ufanye nini? Investment ya kutosha. Na si hivyo tu, Una uwezo wa kuwalipa watu pia kupitia kwa social media. Una uwezo wa kuwalipa watu, ukawalipa watu wakakutangazia either on Instagram or Facebook. Tutaangalia hapo mbele the way ambavyo tunaweza tukafanya. Then vile vile kuna group ya WhatsApp. Hizi WhatsApp zitakusaidia kufanya follow up na hizi broadcast na status. Kuna Google Ads hizi bado hatuja nanili, ila tunaweza tukatumia hizi Facebook Ads na vitu vingine. Kwa hiyo leo nitaenda kugusia kwenye upande mzima wa Facebook. Facebook namna gani ya kufanya? Kuna option mbili. Option ya kwanza unaweza kufanya tangazo kupitia Facebook Ads au unaweza kufanya kupitia Business Suite. Hiyo ni option ya kwanza kwa upande wa mzee, ni option ya kwanza kwa upande wa Facebook. Unaona Facebook Ads kuna njia mbili, unaweza kufanya kupitia simu au laptop. Kwa hizo zote na zina matter zaidi. Na we kama ni mgeni, hakikisha hizi application nazo zishare hapa unakuwa nazo, yaani hizi screenshot hakikisha unazifanyaje, unazidownload. Zidownload, zinapatikana Play Store, ziinstall. Ukishaziinstall, kinachofuatia ni wewe sasa kuanza kufanya tangazo. Nitakuelekeza how kwa ufupi zaidi namna gani ya kufanya tangazo. Sasa hivi teknolojia imesimplified, ni vyepesi zaidi na ni rahisi zaidi kufanya matangazo. Cha kwanza unahitaji kuwa na Mastercard. Mastercard ni inapatikana kwenye line ya Voda au line ya Voda au ya Airtel. Unaona, hiyo ni nyepesi zaidi wewe kukupatia hizi Mastercard. Kwa Mastercard itakusaidia kufanyaje? Kufanya malipo kupitia matangazo unayoyafanya. Kwa hiyo tutengeneze Mastercard. Then ukisha download hizi application, ingia kwenye hii application hapa, hii Meta Ads. Unaona, ukishaingia itakumbuka tu hapo lazima una Facebook. Kama una Facebook lazima una Facebook. Download Facebook, jisajili, then ndio download hizi application. Then ukishaingia kwenye hii Facebook itakupa option kabisa ya create ads. Sasa hivi yani mambo imekuwa simplified. Bonyeza hapo, fuata step, inakuongoza kila kitu. Cha msingi tu aina ya matangazo ambayo utakayoyafanya, angalia lisiwe against na sera na policies za social media. Aidha kama umeweka product, hakikisha product yako ina caption nzuri sana ambayo ina attract mtu kufuatilia na kujua zaidi kuhusiana na huduma. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza kufanya. Unaona, lakini kwa mtu ambaye anaanza, njia ambayo naweza nikamshauri, kuna hii hapa inaitwa Facebook Business Suite. Hii kidogo kulingana na changamoto hizi sasa hivi ni rahisi zaidi ya account kuwa disabled, kawaida kabisa. Ni changamoto ambayo unaweza ukajianza kujipanga tu kisaikolojia. Hii hapa kidogo ina simplify kitu. Hii hapa ni rahisi zaidi. Yaani hii haina utofauti na Instagram. Ukisha post picha yako na caption, inakupa kabisa option ya kuboost post. Then unafuata steps. Of course steps zote zinafanana, huwa zina step 4, I mean tatu. Step ya kwanza ni kudecide wewe wateja wako unataka waende wapi. Kwa hiyo kuset a goal. Kwa siku zote goal, kama ndo naanza biashara, haujawahi kufanya kutumia hiyo WhatsApp business, itakulazimu uweke watu wako waende Messenger. Then ukishafanya wiki ya kwanza, wiki ya pili inayofuatia ndo wanakupa option ya kuweka watu wako waje WhatsApp. Hiyo ni call for action. Step ya pili ni muhimu mno, unachagua kundi la watu ambao unataka wafikie, inaitwa audience. Kwa guide, unataka audience gani? Wanaume peke yake? Kama ni bedroom package, kama ni hizi njia za Facebook Business Suite, weka wanaume peke yake, weka wanaume vile vile umri kuanzia miaka 30 kwenda juu, vile vile yes. Hivyo kwenye upande wa sijui interest, achana hapo, wewe weka tu hivyo, then location iwe Tanzania. Unafanya tangazo lako vizuri, linaenda vizuri mno. Hapa ni namna gani unavyo create leads kuhakikisha unafanya pia kupitia kompyuta. Kompyuta iko more complicated kidogo, unaona, lakini vile vile unaweza ukafanya, utanipata, nitakuelekeza. Na hii ni ndefu kidogo, lakini una uwezo wa kuifanya kupitia hii hapa. Unaweza ukafanya kupitia hii Facebook Ads.
Unaona the same thing ambacho unaweza kukifanya huko, unaweza kukifanya kupitia hii application. Sasa hivi ziko more simplified, inakupa kabisa kutoka hapo unaelekea hapo, kutoka hapo unaelekea hapo. Na kitu cha msingi na cha muhimu zaidi kwenye Instagram ni vile vile unaweza kuboost posti kama tunavyofanya. Akaunti yako lazima iwe akaunti yako lazima iwe ya business, I mean professional account, kwa posti, then andaa caption ambayo unataka kuiposti, una promote. Category zile zile, umri kuanzia miaka kwa Instagram at least miaka 28, 27 kwenda juu. Kwa Instagram unaacha both men and women. Unaona location unaacha Tanzania. Vile vile Instagram unaweza kumlipa mtu pia. Unaona unaweza kumlipa mtu. Na pia kuna njia nyingine ya kitaa. Njia ya kitaa kama tunavyofahamu, kuna namna ambavyo unaweza kuwa unaingia kitaa kwa ajili ya kufanya marketing au kwa ajili ya kutoa kucorrect tu number, yani kucontact number na kupata number, au kucontact I mean kucontact na kufanya marketing au kucontact tu na kutoa awareness. Kwa hiyo hiyo ni swala zima la kulielewa unapotaka kutumia kitaa. So leo nitadili sana kwenye upande wa social media, na vile vile kitu ambacho cha msingi zaidi ambacho nimekiandaa kwa sababu issue sio kuweka matangazo. Matangazo tunafahamu na matangazo yanaenda. Na challenge ya matangazo kuwa disabled, kukataliwa, hiyo ni changamoto ipo kwa kila mmoja. Cha msingi uwe na plan B. Ikikataliwa wakati huo nashughulikia, natumia akaunti nyingine watu kuwaleta. Sasa the challenge ya watu wengi huwa sio kupata namba. Watu wengi huwa wanapata namba. Na ndio maana hata mtu ukimuwekea tangazo ni mpya, namba anapata, lakini kuuza inakuwa ni changamoto. So issue kubwa ipo kufahamu lugha na elimu kwa mteja. Hapo ndio kizungumkuti wa kinapoanzia. So leo hii mazungumzo yetu makubwa ambayo nimeandaa yatabezi katika namna gani ambavyo ukishapata namba ni hatua gani uzifanye, ni vitu gani uvizingatie mpaka kufikia hatua ya nini? Kufikia hatua ya mauzo. So tukumbuke kuna lugha za FBO, kuna lugha za wewe knowledge unatakiwa ufahamu, na vile vile kuna lugha ya wateja. Mteja hahitaji mavitu vingi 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 vingi. Kuna lugha yao ya kuzungumza nao. Kwa hiyo hilo ni swala zima la msingi na la muhimu mno zaidi. So tutaenda kuangalia lugha ya mteja. Ukishaanza kupata namba, umejibrand, it's okay, umeanza kuboost matangazo, watu wanakuja. Hapo ndo unaanza sasa kupanda mbegu kwa wateja wako. Kumbuka tu mwisho wa siku utahitaji atoe hela. Kwa hiyo ni muhimu mno kuandaa mazingira ya kuwa na knowledge enough ya namna gani ya kuhakikisha unamuini huyo mteja. So kitu cha kwanza na cha msingi zaidi ambacho tunatakiwa tukifahamu kwenye namna ya kufanya mauzo, cha kwanza lazima utengeneze system yako. Tukumbuke tu biashara yetu ni sana kazi ya walimu. Mwalimu kama ni mwalimu wa history atafundisha topic zile zile, lakini madarasa tofauti kabisa. That's why akifundisha mwaka wa kwanza, wa pili, kuna walimu ambao tulikuwa tunaona ise huyu mwalimu Kipanga anaingia darasani hana hata daftari, hana hata kitabu. Why? Kwa sababu anafundisha kitu kile kile kwa muda mrefu, baada ya muda automatic vitu vinakaa kichwani. That's why unamuona huyu mwalimu ni baraa. Hapana. Kwa hiyo tengeneza system ambayo ina contain mazungumzo yako ambayo utakayezungumza naye. So huyu mteja amekuja, umemhudumia hivi, huyu hivi. Kuwa na a simple system ambayo inakusaidia. Wateja ni wale wale, changamoto tu zinakuwa zinapishana kidogo kidogo. Kwa ukiwa unafahamu step ya kwanza mpaka mwisho unairudia, itakusaidia sana kuwa pro, na mwisho wa siku baada ya muda, yani hautumii nguvu kubwa mno, kwa sababu kila kitu kipo kichwani. Hapo ndio unafikia point mtu anakuita wewe ni daktari. Hapana, sio daktari. Ni kwa sababu una a simple system ambayo inakuongoza na inayokusaidia kwenye kufanya nini? Kufanya mauzo. Na vile vile kuwa mtu wa kujifunza bidhaa na changamoto. Yaani katika vitu vya msingi, invest zaidi kwenye knowledge ya bidhaa. Invest zaidi kwenye knowledge ya changamoto ya sehemu unayodeal nayo. Kama ni nguvu za kiume, invest zaidi hapo. Nguvu za kiume tuizifahamu, kwa nini mwanaume anapata changamoto ya nguvu za kiume? Kwa nini watu tunasoma juu juu tu? Mtu amegoogle amepata kama makala, amesoma hapo, shughuli imekwisha. Hapana.
Twende deep zaidi, jua kwa nini stress inapelekea changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Google. Kwa nini mtu akikosa vyakula vyenye madini fulani anapata changamoto? Google. Ukishafahamu hiyo, fahamu product. Tusikalili bidhaa. Tusikalili bidhaa kwa maana kwamba wewe unakariri bedroom pack ni Agi Plus, Multimaka na Aloe Vera Gel. Kumbe kuna bidhaa zingine ukimpa mtu zinafanya kazi vizuri mno. Kwa hiyo hiyo ni swala zima la msingi na la muhimu mno, litakusaidia sana. Vile vile to set a mindset ya kuuza. Kumbuka unavyoongea na mteja mnawaza vitu viwili tofauti. Yeye anawaza namna gani ambayo naweza nikapa huyu jamaa anaweza kanisaidia. Wewe unawaza baada ya hapa huyu mteja atalipia hii bedroom pack nini? Na akiwa anaeleweka, bahati nzuri hela yake unaanza kuipigia mahesabu kabisa kwenye budget zako. So once ukiwa na mindset kwamba nataka nimuuzie, nataka nimuuzie pasipo kumsaidia, hiyo feeling ina transfer kwake, anaona huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa ana shida sana na hela yangu. Na trust, ukiwa na shida mteja atakusumbua, hela anayo ila kuipata itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuna set namna gani ya kuwasaidia. Vile vile penda kuongea na mteja kwa mara ya kwanza. Kumbuka nimezungumza, tunafanya matangazo it's okay, tunapata namba. Hapo hatujaweza kufanya marketing ni upande mwingine na kufanya sales ni upande mwingine. Maeneo ya kujibrandi, kufanya matangazo, hayo yote ni marketing, kuhakikisha anapata namba nyingi. Sasa sales zinafanyika kwa connection. Tengeneza mahusiano mazuri wewe na mteja wako, tengeneza kutrust. Kumbuka anakutana na watu wengi zaidi kama wewe. Why akununue wewe? Why anunue kwako? Why akuchoose wewe? Ukijiuliza hivyo, hautofanya mchezo kwamba mteja anaingia kwa mara yako ya kwanza, then unafanya tu mchezo wa kuchati naye tu chapchapu, anakuuliza bei, unamwambia nijipange sawa sawa, deal done. No. Ongea na mteja kwa mara yako ya kwanza, penda kuongea na mteja. Vile vile ongea na idadi ya wateja. Watu wengi tujiassess. Je, unaongea na wateja kila siku at least wateja 20? Watu wengi hatuongee na kipindi nakumbuka nafanya saving ya gari kwa na uwezo kwa mwezi kusave mpaka milioni 3 kwa mwezi, lakini ndo the moment ambao nilikuwa naongea na wateja wengi mno. Yaani kwa siku nilikuwa naongea a minimum wateja 25 mpaka 30. Yaani hao sio wale nimepiga simu ni cheki baadaye, wewe unaweka tayari nishaongea. Ambaye naongea naye kuanzia step ya kwanza naongea naye, namfanyia closing mpaka ananiambia siku fulani nachukua, saa fulani nalipia. Hao wateja ndo tunaozungumza nao 20 minimum. Ukifanya hivyo kwa wiki unaongea na wateja zaidi ya 140. Jamani, wateja 140 umeongea nao vizuri, mtu asinunue. Ujue kama sio wewe una changamoto, ujue ndo saiko wateja wako ndo wana changamoto. Kwa mauzo hayamaanishi kwamba wewe uko mzuri kiasi gani. Hata kama una skills zote, hata kama uko vizuri, hii pande ya tano hii ya idadi ya wateja unaozungumza nao kila siku, usipoizingatia, trust, huwezi ukafanya mauzo mazuri. No matter una upo vizuri kiasi gani, no matter una uwezo kiasi gani, no matter una knowledge kiasi gani, no, yani haijalishi, no matter una akaunti kubwa kiasi gani, hapa ndio pa muhimu mno. Kwa kitu cha kwanza na cha muhimu, tuhakikishe idadi ya namba tunazozungumza nayo kila siku inakuwa iko vizuri zaidi. Fanya activities kwa mwendelezo. Yaani kitu pekee ambacho mimi nitakachokugarantii matokeo ni wewe kufanya vitu kwa mwendelezo. Lakini kufanya vitu leo umefungua duka lako, hujauza, kesho nalifunga, trust. Baada ya muda yani utauza kwa bahati mbaya. Hautotengeneza mfumo wa kuuza. Kwa hakikisha activities unazoamua kuzifanya kweli zifanye kwa mwendelezo. Kuwa consistency kwenye activities ni muhimu mno. Fanya follow up kila siku kulingana na wateja walivyokuahidi. Tengeneza mkakati wako wa kufanya follow up. Usifanye follow up kwa sababu kuna mteja amekuulizia ndio unakumbuka, okay, kumbe na mimi nafanya biashara. No, fanya biashara yako kila siku, fanya, wakumbushe wateja wako kila siku. Kwa wiki at least fanya follow up mara 3 zile general, piga simu, tuma message. Hivyo vitu ukivizingatia vitakuwa vya msingi na muhimu mno. So kwenye namna gani ya kuzungumza na mteja, vitu gani vya kuvizingatia? Sababu unazungumza na mteja sawa, ila unazungumza naye nini? Nayo inamata sana. Unazungumza na mteja ila unazungumza naye nini? Ni muhimu mno kujua namna gani ya kuzungumza na mteja. Sasa katika kufanya kuzungumza na mteja, lazima uzingatie vitu vifuatavyo, kwa sababu hivyo vitu ndio vitakusaidia wewe kufanya mauzo. Tukumbuke tunadili na watu ambao wana changamoto enzi na enzi, hawajaanza leo kukutafuta. Wewe sio mtu wa kwanza kukutafuta, hapana. Mtu unakuta ana changamoto ya nguvu za kiume au whatever, anakwambia na changamoto hii ipo miaka 3, miaka 4. Wewe unadhania kwamba huko alikuwa akutani na watu kama wewe? Wapo, ila why? Kulikuwa kuna vitu vya msingi huyu mtu bado hajafanyiwa. Kumbuka mwanaume abembelezwi. Mwanaume kuna vitu nitakiwa umtouch. Yaani kama unadili na nguvu za kiume ni rahisi zaidi kumwattack mwanaume. Cha kwanza katika mazungumzo yako, cha kwanza hakikisha cheza na emotion za mteja. Hilo ni la muhimu mno. Yaani emotion za mteja unazichezaje? Huwa kuna positive, nitazizungumzia huko mbeleni. Kuna zile ambazo ziko very positive, kuna vile ambazo ziko negative. Lakini ili afanye maamuzi, deal na negative nyingi. Yaani anza na negative, negative, positive. Kama kawaida. Mfano, nitatolea mfano hapa. Mfano unadili na changamoto. Then of course tunafahamu kuna watu, kuna wenzetu wakina mama wanalalamika nyumbani hawalizishi. Mfano kuna mteja mmoja, kuna mama mmoja nishawahi kukutana naye akaniambia kwamba yeye ana mume wake. Mme wana miaka kama 15 hivi kwenye ndoa. Anakwambia akihesabu siku ambazo amelizika kwenye tendo la ndoa hazizidi 5. Siku ya kwanza anayoikumbuka ni siku ya honeymoon. Sijui alikuwa mwanamume wake amemeza nini na siku zingine zingine, ila siku zote huwa haliziki. Sasa story kama hiyo inakusaidia nini? Hiyo story unapoongea na mteja ndio inakusaidia wewe kuamsha hisia za mteja, kumuonyesha namna gani ambapo mke wake anahangaika. Mfano unaongea na mteja wako unamwambia, "Sasa mkuu, hizi changamoto kweli zinatusumbua sana, na bahati mbaya zaidi zinawaathiri wenza wako." Unamuuliza kabisa, umeoa? Ndio, nimeoa. Okay, sasa hebu just imagine kuna hizi kesi tunakutana nazo, mtu anakwambia yupo kwenye ndoa zaidi ya miaka 15, mume wake mke aliziki. Hivyo unajua mateso anayopitia mke wako? Hapo mtu ndo akianza kufikiria vitu kama hivyo, then unawaambia just imagine tu kwa uzembe na vitu kutokuvichukulia umakini, hapo ndo mtu anasema kumbe mimi nazingua. That's why sasa hivi changamoto za watu kulea watoto sio wao zimekuwa ni kubwa, ndoa kuvunjika zimekuwa ngumu kwa sababu sisi wanaume tunazisababisha. Sasa mtu unapoongea naye hivyo anaanza kufikiria, anaanza kurecall. I say hapa kweli hapa nikicheza naweza nikaachika, hapa nikicheza mke wangu anaweza kanisaliti, hapa nikicheza ko inaanza kumpa ile appetite ya kutamani kuondokana na changamoto. Kwa mfano, baadhi ya mifano ambayo pia una uwezo wa kutumia, tutaangalia pengine hapo mbele. Angalia vitu ambavyo viko negative. Tunakutana na watu wanatupa. Kuna mwingine unakutana naye anakuambia, "Say, mimi hadi mke wangu kaniacha." Hiyo hiyo. Ukiongea na mteja mwingine au ukiongea naye unamwambia, "Say, hebu just imagine jana nimeongea na mteja paka mke wake kisa tu uzembe wa kushiriki tendo, anashindwa kumridhisha mke wake. Mke wake kadai taraka." Mtu ukianza kumwambia hivyo, kumwataki hivyo, anaanza ku feel kwamba okay, hapa na sababu.
Then trust, kujenga trust kwa mteja wako ina maana gani? Kumbuka either yupo mkoani au yupo sehemu yoyote ile. Kumbuka tu mwisho wa siku utahitaji alipie bidhaa. Sasa trust anza kuijenga mapema, anza kujiandaa mapema. Kwa katika mazungumzo yako anza kujenga trust. Unajengaje? Unaanza kujenga katika maelezo yako, unamfafanulia vizuri, unamwelekeza vizuri kuhusiana na bidhaa, na tutacombine huko mbele. Kwa hiyo itajenga trust. Vile vile mazingira yako ya mazungumzo yawe friendship. Usimfokee sana, hapana. Mazungumzo, hakikisha mnacheka katika mazungumzo yako, unaweka utani kidogo ambao unamchoma, ndio hivyo hivyo mnacheka, ila unamchoma hivyo hivyo, unaona. Then tumia story na statistic kama nilivyozungumza. Closing ni muhimu mno. Watu kwenye closing ndio tunachemsha pia. Follow up ni cha msingi. Hivyo vitu ukivizingatia vitakusaidia sana kwenye namna gani ya kufanya mauzo. Pia namna gani sasa ya ku combine hivyo vitu sasa. Tumeshaona hizo tips za muhimu zaidi. So ushapata mteja, umepata mteja labda umefanya tangazo, mtu akakucheki. Step ya kwanza ambayo unatakiwa ufanye, uwe ni mtu wa kuuliza kwanza. Uliza, sikiliza, then active, then fanya closing. How? Katika kuuliza mteja, we ni mtu mgeni umeanza biashara au we ni mwenyeji, usiwe mteja amekucheki, kwa sababu kila mteja anakuja kwa namna yake. Mwingine anakuja, nimeona bidhaa zenu, hiyo bidhaa hiyo AG Plus bei gani? Usiwe mwepesi kwambia AG Plus 300,000 na elfu amini 230,000. No, jipe take time kumuuliza, kwa sababu unapomwambia tu mteja bei, umemaliza kila kitu, hamna mazungumzo mengine ambayo mtakayofuatia baada hapo. Kwa ili wewe umuini, ili wewe umclose, usimwambie kwanza bei. Kwa mteja amekutafuta, nimezungumzia mara kwanza, tengeneza system. System inaanzia hapa. Mteja amekutafuta, kuwa na utamaduni ya kumuuliza kwanza vitu, maswali ya msingi zaidi, muulize umri wako, uzito wako, changamoto ipo kwa muda gani, mahusiano yake ya yeye na mwenza wake, kwa sababu kuna mtu mwingine ugomvi ni yani ugomvi ndani ni baraa. Kwanza hizo nguvu mwanaume atazitoa wapi? Kwa sababu maelewano yako vizuri, ili ujue huyu ni mtu ni sababu zake ni za kisaikolojia, ili ujue namna gani ya kumhudumia. So why tunamuuliza mtu umri? Umri utakusaidia wewe kujua bidhaa gani umrecommend, bidhaa gani zisikosekane. Pia itakusaidia umri kujua mtu unaodili naye. Mfano mtu anakwambia na miaka 21. Miaka 21 unamseka macho manpaki, bedroom paki. Of course wapo wachache, lakini huyo mtu yani unamkimbiza. Lakini mtu anakwambia okay, na miaka 32 na miaka 40, unaona huyu ni mtu mzima. Pengine kwa umri wake tunategemea awe somewhere anafanya shughuli ambazo zinazomuendeshea maisha yake. Uzito wake ni vyema zaidi kufahamu mtu ana kilo 100 na unataka umpatie bedroom pack. No, anza naye program za C9 hizo za kupunguza uzito. Kwa hivyo vitu ujue kwa nini unauliza. Uliza umri wa changamoto yake, jua zaidi kujua changamoto yake na muda gani. Mtu anakwambia na miaka 10, then unampatia maka peke yake, aloe vera gel peke yake. Jua anasema kulingana na umri wako inabidi hebu twende kwa miezi mitatu, umri wa changamoto yako. Vile vile jua changamoto ya magonjwa mengineyo, historia yake. Je, ana magonjwa ya sukari, pressure, ili ujue namna gani ya kumhudumia. Je, umpatie bedroom pack peke yake au muongezee na baadhi ya bidhaa ili mpatie matokeo. Vile vile mahusiano yake kama nilivyozungumza. Kwa katika maulizo, hivyo ni vitu vya kwanza kuuliza. So ukishamuuliza hivi, inabakia upande wa kumsikiliza yeye. Na katika hisia za mteja ndo hapo unaanza kumsikiliza. Mtu anaanza kujikanyaga, aise, mimi nimehangaika, nimeteseka, nimefanyaje? Unaanza kusikitika naye pamoja. Aise, lugha, yani lugha, jamani, tujifunze communication skills. Unazungumza naye kwa lugha, then anakwambia se, unasikitika se, umeniambia changamoto ipo ina mwaka mmoja. Aise, ya kiukweli umevumilia sana, ili aone kitu. Kuna wengine anakwambia changamoto yangu haina muda mrefu, na miaka 2 tu. Anaona miaka 2 ni hapa. Kwa hiyo msikilize. Ukishamsikiliza sasa, hapo ndo unapata connection. Kama huyu changamoto yake sana, hata mwingine anakwambia pengine na uzito mkubwa, pengine Mimi ni mfanyakazi, pengine mimi ni nishai kujichua. Then wewe una seti maelezo yako kwenye namna gani sasa ya kuendana na mazingira yake. Hapa ndio trust inavyojengwa. Kwa hapa ndio unaanza kucombine trust. Sasa hapa ndio unaanza kumwelekeza. Kumbuka unapomwelekeza mteja, usianze na kumwelekeza kuhusiana na bidhaa zako. Hapana. Mwelekeze kuanzia kuhusiana na changamoto yake. Mfafanulie changamoto yake imetokana na nini, usianisha na lifestyle, tutaangalia hapo mbele. Usianisha na mtindo wa mazingira yake na historia ashawahi kuzipitia. Hapa ndio mtu anajenga imani na wewe. Hapa ndio mtu atakuita wewe daktari, umegusa vile vile vitu vyote ambavyo unavyopitia. Hapa ndio unaanza kumwekea story mbalimbali. Then ukishaanza kutoa ufafanuzi wa changamoto, mfano kwa upande wa nguvu za kiume, unajua changamoto za upungufu wa nguvu za kiume zipo nyingi mno mno, lakini unaweza categorize katika makundi mawili. Soma kitabu kinaitwa Natural Remedies cha yes, hicho kitabu kitakusaidia sana kupata connection ya changamoto mbalimbali. Na mimi since nilivyosoma 2010 na 2020, hizo hizo ndo concept ambazo mpaka leo mimi nazitumia. Kimeelezea kabisa, kimechambua changamoto ya upungufu wa kiume. So unavyomuelekeza mtaji, amini, unavyomuelekeza mteja, usiorozeshe changamoto ya nguvu za kiume inatokana na kwa kujijua patata. Tengeneza mazingira ambayo yanamsaidia yeye kuelewa kwa upana zaidi. Tukumbuke wateja wenyewe hawahitaji kwenda in deep zaidi, wanataka kupata ile basic knowledge. Sasa namna sasa ya kufanya, kwa mfano kuna mimi of course nimekuwa na categorize sababu ambazo zinazoathiri kisaikolojia na sababu ambazo zinazoathiri mifumo ya mwili. Psychology tunazungumzia ufanisi wa ubongo, yes, kuanzia kichwani huko na huku tunazungumzia misuli na vitu mbalimbali. Kwa hiyo zipo sababu. Kwa hiyo unamwambia kabisa changamoto za upungufu wa nguvu za kiume zipo nyingi mno, lakini kitaalamu tuna makundi makuu mawili ambayo yanaoathiri changamoto. Kuna kundi la kwanza, sababu ambazo zinazoenda kuathiri mzunguko wa damu, mifumo mbalimbali ya mwili. Hapo tunataka kuangalia kama tunazungumzia mzunguko wa damu, kwa kwamba mtu ukiwa na cholesterol, ukiwa na sukari, sukari inafanya nini kwenye mishipa ya damu? Cholesterol inafanya nini kwenye mishipa ya damu? Ina circulation ya damu. Na tunavyozungumzia afya ya mwanaume, hatuwezi tukazungumzia afya ya mwanaume kama tuzungumzie mzunguko mzima wa damu, kwa sababu hicho ndio kinachosababisha asimame. And that's why mtu yote akipata changamoto ya misuli na piga wa garagara, hizo zitokee wapi? Zitokee wapi? Kwa unamwelekeza magonjwa, unamwelekeza vidonda vya tumbo, sijui tezi dume, bawasiri, unamwelekeza hizo sababu, uzito mkubwa unamwelekeza, lifestyle, unaona, then upungufu wa vyakula. Kwa hivi ukiangalia ni vitu ambavyo kila siku ambavyo mtu anaviishi, vinywaji tunavyokula, vyakula tunavyokula, upungufu wa vyakula vyenye madini husika, unaona, unamwelekeza umri kadri unavyozidi kwenda automatic mwili unapungukiwa. Sasa usisahau kuhusianisha na lifestyle. Tunavyozungumzia vyakula, unamrudisha the way yeye anavyokula. Tunakula vyakula gani? Wanga, protini, mafuta, yani tunakula vyakula ambavyo haviendi kujenga mifumo yetu. Kwa hapo unatakiwa kumwelekeza zaidi, na kwa sababu ushapata ile basic knowledge ya kujifunza vitu gani vya msingi zaidi, unapata a knowledge wise. Kwa hii ni skeleton ambayo itakusaidia sana katika wewe kufanya maongezi na mteja wako. Then unamwambia kuna sababu zingine ambazo zinatokana na nature na mazingira ya kazi na athiri utulivu wetu wa akili, hupati muda wa kupumzika, haupati muda wa kulala. Ashai kujichua, kuangalia picha za ngono, hivyo vitu vinaathiri misuli, ni vile vinaathiri psychology, msongo wa mawazo. Elezea kwa upana zaidi. Ukimwelekeza hivi sasa ndio mtu anaanza kupata connection, okay, ni kweli, okay hivi, okay ABCD. Kuna mtu mwingine anakuambia sijawahi kujichua, sijawahi na kula vizuri, lakini unakuja kumwambia okay, vyakula vipi, vinywaji vipi, sijui tena na jamani hapo. Kwa ukishapata connection hiyo, Sasa hiyo mifumo yote inayo tumezungumzia mfumo wa vyakula tunavyokula, tumezungumzia cholesterol, sijui tumezungumzia mazingira ya kazi, kukaa kwa muda mrefu. Kumbuka mtu akikaa kwa muda mrefu zaidi ya lisali moja, nitakiwa amke ajinyoshe nyoshe, otherwise ana affect circulation ya damu kufikia miguu na vile vile kufikia via vya uzazi. Then ndo unakuja kurelate kwamba hiyo mifumo inakuja kuathiri mifumo mikuu minne, na hii mifumo isipofanya kazi vizuri, ndugu yangu, hizo nguvu sahau zitokee wapi? Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa kwanza una sasa, hii mifumo sasa ndio inaenda kukusaidia wewe kumrecommend mtu package. Unaambia kabisa, mfano mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula unaathirika. Why? Kulingana na vyakula vingi tunavyokula. Mtu anakula ngano, anakula protini ya wanyama tu, unaona vyote hivyo vinaenda kuathiri mfumo mzima nini wa mmeng'enyo wa chakula, hatupati choo. Sasa hapo ndo unakuja kumuelekeza sasa umuhimu wa baadaye wa kutumia nini aloe vera gel. Then mfumo mwingine unaoathirika, mzunguko mzima wa damu kwa sababu ya cholesterol na masuala mengine. Mfumo wa misuli, kujichua, cholesterol hizo hizo, sukari, vyote vinaathiri mifumo ya misuli. Vile vile upungufu wa vyakula. Kuna huu mfumo wa neurosystem ambao ni mfumo wa hisia za mwili, umeme wa mwili. Yale majimaji yanayopatikana katika mfumo wa fahamu yanaitwa nerve impulses, yanatokana na madini ambayo yanapatikana kwenye bidhaa kama ya Naturemin, Multimaca, unaona vitu hivyo ndio unakuja kumuonyesha umuhimu wa kutumia hizo bidhaa kama Naturemin, kutumia kama Multimaca, Vitalize na bidhaa zingine, kwa sababu kwenye mfumo wa hisia usipokuwa sawa, umeme wa mwili usipokuwa sawa, hizo mtu hisia zitokee wapi? Haziwezi zikapatikana. Kwa hiyo inawezekana mmeng'enya chakula kwa vizuri, mzunguko wa damu, ila kimojawapo hapa kikiwa hakiko sawa, changamoto lazima ipate. And that's why sasa ndo nakuja kumrecommend sasa na package yako. Lakini katika mazungumzo yako nimesema tuunganishe story. Mfano naweza nikatolea story ya kwanza, lazima iwe negative kwanza, ili umtoe wenge, umweke sawa. Mfano kuna moja ya viongozi alishawahi kutumia ujumbe na dada moja. Ukisoma vizuri hapa ndo utajua mateso ya watu wanaopitia. Just imagine, anakwambia kabisa kwamba yupo Dar es Salaam, ni mama wa watoto wawili, na anakwambia nina shida sana kwenye ndoa yake. Anakwambia nisikufiche kabisa, ana mwaka wa pili hajawahi kufika kileleni. Mume wake anashindwa kufanya kumridhisha, hana nguvu za kiume. Huyu ni dada huyu, ushanielewa? Then anakwambia kabisa kuna kijana ambaye anamtongoza, kama anamtongoza anatamani ampatie ili mradi tu kama aone namna gani ya kufanyaje kujiridhisha au kukata ile hamu yake. Sasa hii unaweza ukaitumia pia kwenye stori yako, kwa sababu hizi vitu vinakuja, sio lazima utumie hii kila saa. Unapata hizi stori kama hizi za hivi. Sasa hizi wewe ndio kazi yako, unaambia sasa, ndugu yangu, changamoto unaonieleza, kuna dada moja jana alinicheki au siku fulani alinicheki, da aisee, kiukweli sasa wanaume tunawatesa sana wanawake. Just imagine ana miaka miwili kwenye ndoa hajawahi kumridhisha. Anakwambia mume wake hana nguvu za kiume, na bahati mbaya mume wake ni mbishi na ni mzembe, yani hana nguvu, lakini hataki kutoa changamoto yake. Yeye mwenyewe anaanza kujiassess. Sasa mwenyewe mpenzi wangu ananiambia kila siku nizingatie, lakini napuzia. Na tukumbuke binti hata kama ni mama akiwa na miaka hata kama 40 bado anatongozwa. Kwa anapata vishawishi vya kulala nje, si kwa sababu ampendi mume wake. Tukumbuke naye ni binadamu. Kwa unavyomwambia hivyo mteja anaanza kufiri, anaona da, hise ni kweli. Kuna siku mteja niliongea naye akasema da, kiukweli hapa hebu dokta tusaidie. Kweli yani tunawatesa sana. Tayari mtu sijui kama tunaelewana hapo. Kwa katika stori zako hakikisha hivi vitu vinakuwepo. Vitakusaidia sana kwenye kufanya mauzo mazuri zaidi. Kwa hapo mtu unamfanya aone namna gani ambavyo udhaifu wake unamponza, sio tu yeye kutokuenjoy, unavyoleta madhara kwa namna gani ambavyo haheshimiki, namna gani ambavyo fedhea kwake ni muhimu mno. Sasa baada hapo ndio unaweza ukampatia a positive thing ambacho kinachomuondoa sasa, kwa sababu hapo umesha open akili yake. Nini nifanye sasa? Ndio naambia okay, Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia watu kuondokana na hizi changamoto. Mfano kuna mtu, kwa mfano wewe unapata kila unahudumia watu, unapata testimony, una share hizo testimony, unaambia sasa, mfano kuna mtu nilimhudumia au tulimhudumia. Kama hujamhudumia usiseme nilimhudumia, sema tulimhudumia. Kuna kama ni mgeni tumia tu, ila kama ni testimony yako sema ni nilimhudumia. Hii kuepusha anything kinachoweza kuhappen. Kwa kama ni ya kwako unaweza kusema okay, kuna mteja sasa nilimhudumia, alinitafuta, alikuwa na the same challenge kama ya kwako, na kiukweli alikuwa analalamika mno. Nashukuru Mungu nilimpatia. Last week naongea naye, anaendelea vizuri, ana perform show vizuri zaidi. Hapo tayari unaanza kutengeneza trust kwamba okay, kumbe huyu mtu anajiamini na anaelewa anachokifanya. Then wakati huo katika mazungumzo hayo hayo, hakikisha bado hapo hujamfanyia closing, unatoa, unaanza kumpa, unaanza kumwandalia mazingira ya kumclose. Anza kumwangalia, kwa sababu kumbuka huyu baadaye pamoja na maelekezo yako mazuri, baadaye mtasumbuana kwenye upande mzima wa malipo, mtasumbuana tu, oh, ngoja nijipange, oh, nini, unataka hapo hapo anunue. Sasa unaanza kumwandaa mapema, unamwambia sasa mkuu, na bahati mbaya zaidi hizi changamoto ukiacha tu, the moment wewe umeniambia ina wiki moja, wewe umeniambia ina mwaka mmoja, yaani ndugu yangu unavyoiacha ndio changamoto itakuja kukukosti vibaya mno. Na bahati mbaya zaidi wanakwambia kabisa, ukiwa na hizi changamoto ni rahisi zaidi kupata tezi dume. Hebu just imagine the way tezi dume inavyofanyika. Leo hii wewe ufanyie operation ya tezi dume, leo hii ufanyie vipimo vya tezi dume, ndio unapoteza. Yani ukipata tu tezi dume, yani kuanzia matibabu yake, vipimo vyake vinapunguza nguvu za kiume. Je, una hela ila hauna uwezo wa kushiriki tendo, ina maana gani? Hela unazo, mke wako anakusaidia watu wengine. Ukimwambia hivyo, yani hata mwenyewe ukiniambia hivyo utamsikia tu, hey, tunafanyaje? Sasa ukishamwambia hivyo, hapo unaanza kumwandaa sasa mtu asichomoke, asikwambia bwana, aone muhimu. Pia muonyeshe umuhimu kwamba sio tu kiafya, kifedha nao atatumia kosti kubwa mno kutibia changamoto yake. Mwambie kabisa wapo ambao wanaingia hadi gharama za kutoa 800,000, milioni 1 just tu kurudisha uwezo wao wa kushiriki tendo la ndoa. Then sasa toa recommendation, nini mnamsaidia, toa package yako. So kwa miaka mingi tuna package ambayo imekuwa ikiwasaidia watu wengi, inaitwa Bedroom Pack na bidhaa tatu. Unawezekana usizitaje, ambayo bidhaa hiyo inasaidia kulingana na changamoto zilizokuelekeza, inatoa matokeo makubwa na mazuri zaidi. Toa experience ya namna gani unavyosaidia, toa uhakika wa huduma yako, toa ubora na ufanisi wa bidhaa zako. Kufanya hivyo itakusaidia sana. Na hapo kwenye maelezo ya bidhaa hata usitumie nguvu kubwa tu, mpe tu faida kwa juujuu. Kuna bidhaa ambayo itakusaidia kuboresha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, kuondoa sumu, kuboresha kinga ya mwili, na zipo bidhaa zingine zitakusaidia kuimarisha afya ya mmeng'enyo, amini afya ya misuli inakuwa ipo sawa, hisia za mwili zinakuwa zipo sawa, sijui mzunguko wa damu unakuwa upo sawa, and that's why ukizitumia changamoto inaondoka moja kwa moja. Kama utagundua haujatumia nguvu kubwa katika kuzielezea bidhaa zako. Ndio maana hata mteja unaweza ukamuuzia. Kuna wateja wengine, mimi nishakutana na mteja kauziwa majivu Kariakoo, majivu. Jiulize huyo mteja kamwambiaje? Kwa mteja hahitaji sana kujua elimu ya product. Ni vyema zaidi ujue elimu ya product kwa sababu itakusaidia. Kuna wateja wengine wako very logical, atakuuliza Multimaca ina nini, Agiplus ina nini. Kwa ni muhimu zaidi kujua, ila katika kumwelekeza base kwenye changamoto yake sana, muonyeshe namna gani unaweza wa kumsaidia. So katika hitimisho yako, mpe bei yake, mwahidi namna gani sasa baada ya kumpatia namna gani sasa ya kuendelea kumhudumia, kila siku, kila mara. Watu wengi, wateja wengi wana hofu kwamba nikishauziwa tu baada hapo natelekezwa. Muhakikishie kwamba despite kwamba nitakupatia hii bidhaa, still nitaendelea kukuhudumia, kukushauri na kuelekeza namna gani ya kuishi katika upande mzima wa lifestyle. Si hivyo tu, mpe uhakika hapo. Kumbuka bado hujampa chance, wewe bado unaongea, haujampa chance ya yeye. Umfanyie closing ya usalama wa pesa yake. Umeshaambiwa yupo mkoani, mwambie kabisa Uzuri zaidi kwa wateja wetu wa mikoani huwa tunatumia kwa njia ya basi. Zamani tulikuwa tunatumia mzigo waliopo, yani unaanza kuvunja ile hofu negativity kwamba mimi nitawaaminije, unaanza kuzivunja. Mimi natumia mfano kwamba zamani tulikuwa tunatuma mizigo yetu, kama mfano wewe upo Arusha hapo, umependa bidhaa na kutumia mpaka ulipo. Lakini just imagine tunadili kila siku na watu 50 mpaka 200 kila siku. Umfuatilie huyu, umemtumia huyu, hajalipa huyu. Kuna watu wengine kwa sababu hakuna hela aliyoitoa, anaagiza bidhaa. Akishaagiza bidhaa, mzigo umefika, anakwambia mambo yameingiliana. Hapo unaepusha, mimi nataka nikipokea mzigo. Kwa unaanza kumwambia. Kwa tukapata changamoto kubwa mno. And that's why tukaandaa mfumo mzima na utaratibu mzima wa malipo. Kwa wateja wetu mkoani kuna njia tatu. Unaweza kulipia kwa njia ya simu kama utaniamini, wapo wateja wanaoniamini wanalipia namba yangu ya simu, au unaweza kulipia kwa njia ya benki. Kuwa na benki yako, pengine benki ni CRDB au NMB au NBC, ambayo ni njia salama na mtu yote aweza akakudhulumu kwa njia ya benki, mwelekeze hivyo. Yeye mwenyewe anaanza kujichambua. Au unaweza kulipia moja kwa moja kwa watu ambao waamini, wanaweza kulipia moja kwa moja kwenye kampuni. Kwa hivyo ndio the tunavyo wahudumia. Then sasa unamsikiliza. Kama kuna swali lolote naomba nikusikilize mkuu. Atakuuliza maswali utamjibu. Kinachofuatia nini? Tayari ushamclose everything. Kinachofuatia ni kulipia. Ndio naambia okay. Sasa hii bedroom pack inauzwa 390,000. Labda sijajua umesema upo mkoa gani? Upo Dodoma au Dodoma? Hapo Dodoma unaipata leo, nitaiandaa then mzigo utaondoka kesho. Upo Dar es Salaam, au uzuri kwa wateja wa Dar es Salaam unaweza ukafanyia delivery. So hapa naweza nikakuandalia baada ya kama nusu saa hivi au lisali moja unaweza ukaipata mzigo wako. Then unamsikiliza yeye mwenyewe. Atakwambia sasa hivi mambo yangu hayako sawa, siku ya Ijumaa hebu ni cheki, siku fulani hebu ni cheki. Kwa una okay, unaandika siku fulani. Mkuu, I say mimi mkoani nitaaminije? Tayari hilo, yani akiuliza hivyo anajijibu. Kwa sababu ushamfanyia, ushamuonyesha wepesi. Sijui tunaona. Kwa ukishamclose hivyo, then hakikisha close zako zinakuwa za maana, kwa sababu kuna wateja wengine wanaweza kukuahidi lakini sio wateja. Mwingine kwa maelezo uliomshibisha vizuri anaona hadi aibu. Anaona 350,000. Mpe option. Ukiona mtu anatetemeka tetemeka, unaweza kaanza we lengo lako mtu hapo yani hatoki. Ikishindikana ndo ajipange. Yani kujipanga ni is an option. Lakini akishindwa la bedroom pack, aanze hata na nusu package ya 165,000 gel na maka. Then unamsikiliza. Atakwambia dai hela nini, kwambia no. Hivi ni vitu vingapi ambavyo kuna wateja wengine wanakuambia bei. Hizo bei mbona bei kubwa? Nikwambia hivi mkuu, leo hii unasema 100,000, 300,000 ni bei. Unajua umuhimu na thamani ya afya yako? Je, afya yako ni ya 300,000? Unajua sisi wali ya chini. Naambia sema mkuu, wapo ambao nimekutana nao na watu ambao niliowahudumia ambao wana hali mbaya zaidi, ila kwa sababu wanatambua thamani ya afya yao. Hivi unajua ukipata changamoto za tezi unaweza kutumia zaidi ya hicho kiasi na afya yako ikawa mbovu zaidi. Utamsikiliza, atakwambia sawa basi, hebu naomba nianze na hiyo. Kitu tunaelewana hivyo. Kwa hivyo ndio tunavyotakiwa tufanye nini? Tunavyofanya closing. So the next kinachofuatia ni follow up. Follow up ni swala la msingi na muhimu zaidi. Tukumbuke unavyoongea despite na maelekezo na maelezo yoyote ambayo unampatia mteja wako. Kuna wengine tu watakwambia okay, ni cheki siku fulani. Sijui tunaelewana. Kuna wateja wengine anakuahidi. Kumbuka tunadili na Watanzania, tunadili na watu ambao wanatamani kweli kuboresha afya zao. Lakini pengine ni kweli ukikutana na mtu mwenye uwezo ananunua hapo hapo. Ila asilimia kubwa kuna watu wengine ambao 97% wanajipanga. Sasa changamoto yetu sisi FBO tunataka leo nimefanya tangazo, naongea na huyo mteja hapo hapo niuze. It's okay. Mindset yetu inatakiwa iwe hivyo. Lakini Tujue kabisa tutapata 3% out of 100%. Asilimia kubwa tutazipata on the follow up, kwa sababu hapa ndio kila kitu kipo. Trust me, kuna wateja ambao, kuna mteja ambao nimemuuzia jana. Yes. Nikiangalia huyo mteja anitafute ni enzi hizo 2000 na 2021, 2021, leo sasa hivi elfu mbili na ngapi? 23. Ila ni mtu ambaye nilivyoongea naye, nilivyompatia maelekezo, akamwambia wiki ijayo siku fulani nicheki. Nikamcheki. Nikamcheki, akaniambia kaka, mambo yameingiliana. Nicheki siku fulani, nikamcheki. Sasa watu wengi tuna give up katika follow up ya tatu na ya nne. Lakini follow up kubwa zipo, yani wanakwambia endelea kufanya follow up ingali ipo, wewe tengeneza mfumo ambao unahakikisha follow up, it's okay. Kuna watu wengine wananunua baada ya mwaka, kuna watu wengine wananunua baada ya mwezi mmoja, it's okay. So wewe usiwe kwamba mteja amekuahidi pap, umetafuta ameingia mitini. Leo nilikuwa naongea na mteja mmoja, mteja ameniahidi leo, namcheki ananiambia aisee mkuu, nimempigia simu, simu imeita, ananiambia mkuu nipo, ameniambia yupo Msumbiji. Nikajiuliza hii leo nchi simu ya, yupo mtu yupo nchi jirani na simu inaita, utafanya nini? Utaacha biashara? Naona mteja anakupiga uongo ambao yani mpaka wewe mwenyewe unacheka tu. Yaani hadi mwenyewe anajishtukia. Ah, mkuu nimepanda juu kidogo naona ndo mtandao umenipata hapa. We muelewe mteja, unajua huyu mteja ananipiga uongo, sio kwamba changamoto yake imeisha, hapana. Changamoto yake ipo. Kwa mimi ninachotakiwa ni kuendelea kumfanyia nini? Follow up. What if huyu mtu ambaye jana niliomuuzia ningemkatia tamaa? So tuendelee kufanya follow up. Mteja akakutafuta, make sure follow up zinaendelea. Follow up kupitia broadcasting, WhatsApp status yako, endelea. Mteja amekucheki, it's okay, endelea kumfanyia follow up. Amekuahidi siku fulani, wewe piga, you never know. Pengine huyu mteja ameniahidi tena siku fulani nimpigie, mimi kumbe hiyo ndo the moment ambayo hela anayo. Kwa hiyo tuendelee kufanya follow up. Tufanye follow up, tufanye follow up mpaka tuhakikishe mtu tunamuuzia na vile vile tunatengeneza ile customer base. Kwa kumalizia, to trust the process. Kila kitu ni hatua. Yaani vyote hivi tulivyovizungumza havifanyi kazi kama wewe ukiwa ni mtu tu wa kutegemea results. Hapana. Wewe hakikisha, je, naongea na namba za kutosha kila siku, na matangazo yangu hapo hewani, nawapitisha watu katika mfumo sahihi, nafanya follow up ya kutosha, basi everything kinawezekana. So mimi kwa kusema hivyo niwashukuru sana. Pengine nikaribishe maswali kama kuna maswali, toe dakika kadhaa. Kama kuna swali lolote unaweza ukauliza hapo ili nikakujibu. Mtu yote mwenye swali? Jamani, maswali, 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 maswali.
Hello kiongozi.
Yes, karibu.
Naam, kwa majina naitwa Musa. Mimi swali langu direct inaenda kwenye sehemu kuongea na mteja hasa katika mauzo. Kikubwa ni elimu ya mauzo. Ninashukuru sana kwa elimu uliyoitoa, lakini nimeona wapi mimi nakosea. Lakini mimi niende moja kwa moja kuulizia katika closing, kwenye kuclose. Kwa kweli ni changamoto tulio wengi sana kwenye kuclose. Lakini pointi kubwa nimenoti na nimeelewa sana. Lakini kuna hii WhatsApp, hii ni namna ya kuuza